Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Lengo kuu la kukutana hapa leo ni kutaka kuwapa taarifa ili muweze kufahamu na kufahamisha umma nini private sector inafanya na mambo mengine ambayo yanaendelea, ukizingatia kwamba private sector ndio engine ya uchumi katika nchi yetu. Katika janga kama hili kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na ambayo kwa kweli ni lazima tuyatolee taarifa. Nitaanza tu kwa kusema kwamba sisi kama private sector Tanzania tunayo majukumu matatu makubwa katika wakati huu. Jukumu la kwanza tulilonalo ni kutoa elimu ya kutosha na kuwafikia wanachama na wananchi wote wa Tanzania kuhusu maambukizi na namna ya kujikinga na kupunguza madhara yasiweze kusambaa zaidi. Lakini tunalo jukumu pia la pili kama private sector kuhakikisha mahitaji muhimu ya kila siku kama chakula, madawa na huduma zingine zinaendelea kutolewa bila kuathirika na kwa gharama ambayo kwa kweli isiwe ni gharama ya kumpandishia mwananchi kutokana na janga hili. Na hili naomba niliweke very clear kwamba mwanachama yoyote wa private sector ambaye atatumia janga hili kupandisha bei za bidhaa na huduma mbalimbali katika wakati huu, huyo atakuwa si mwanachama wa private sector. Sisi tutamkana. Kwa kweli hatutaweza kumkumbatia mtu yoyote ambaye anapandisha vitu bei kutokana na janga hili. Lakini tunalo jukumu la tatu. Sisi kama private sector tunalo jukumu kubwa katika wakati huu mgumu wa kulinda biashara na ajira. Tunapolinda biashara ni moja kwa moja tunalinda na ajira. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba wakati huu ajira za Watanzania ambao tumewaajiri katika biashara mbalimbali tunazilinda. Kwa hiyo huo ni wajibu wetu kama private sector kuhakikisha kwamba ajira tunazilinda kwa gharama yoyote, kuhakikisha kwamba tunapita katika janga hili na watu wetu ambao tumewaajiri, tumewapa ajira, wanaendelea na maisha kama kawaida. Kitu kingine ambacho ningependa mkifahamu ni nini private sector imefanya katika wakati huu wa janga hili la corona. Cha kwanza tulichokifanya, tumeunda kamati. Tumeunda kamati ambayo tunaiita Crisis Management Committee. Kamati hii ina wajumbe zaidi ya 10, ina wajumbe 12. Na wajumbe walioko kwenye hii kamati ni wanatoka sekta mbalimbali na profession mbalimbali. Lakini tunaye pia mjumbe ambaye anatoka kwenye Baraza la Taifa la Biashara, TNBC. Nafikiri wote mnafahamu TNBC ni nini. TNBC ni ushirika kati ya serikali na private sector na inaongozwa na Dr. Wanga. Yeye ndo chief secretary wa, ndio mkuu wa hiyo taasisi ya TNBC. Na pia ni board member wa sekta binafsi. Kwa hiyo ni mwanachama katika hiyo kamiti. Lakini pia tunaye Dr. Mlimuka ambaye yeye yuko ni president wa ATE. ATE ni taasisi ambayo Nafikiri mnaifahamu, inashughulika na masuala ya employer. Na tuna wajumbe wengi kutoka maeneo mbalimbali kwenye agriculture, kwenye tourism, katika sekta muhimu. Kamiti hii inaongozwa na mwenyekiti Abdulsamad Lewa kwa mujibu wa mwongozo ambao umetolewa na Wizara ya Afya. Kazi ya pili ni kuainisha maeneo ambayo ni hatarishi, zile hotspots area. Hotspots area ambazo zinaonekana kwamba ni hatarishi, zinahitaji nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba elimu inawafikia, lakini pia tunaweka vifaa ambavyo vitasaidia wananchi kwa ujumla kujikinga. Lakini kazi ya tatu ya kamiti ni kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali watu, rasilimali vitu mbalimbali ambavyo kama vifaa vya kujikinga na maambukizi na vitu mbalimbali ambavyo wanachama wetu wanaweza wakasaidia katika kipindi hiki ambacho kuna mahitaji makubwa sana, ili kwa pamoja tuweze kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa wananchi kwenye community zetu ambazo za hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna huo uhamasishaji ambao ni kazi ya kamiti, ina coordinate na kuhakikisha kwamba inapokea misaada ya namna moja au nyingine, na misaada hii tutaikabidhi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ili iweze kupelekwa kwenye maeneo ambayo tumeainisha tayari mpaka sasa hivi. Kazi ya nne ya kamiti ni kuchambua kwa kina athari za janga hili katika masuala mazima ya kibiashara. Kama mnavyofahamu, tunazo clusters, tuna kongani. TPSF inaundwa na kongani 14 za kibiashara. Kwa hiyo tulichokifanya, tumewaambia watu wa kongani, viongozi wa kongani, hao viongozi wa kongani ndio wanaounda bodi ya TPSF. Tumewaomba kupitia hizo kongani kuhakikisha kwamba wanatoa elimu, wanawahamasisha wanachama wao kutoa elimu. Lakini pia tumewaomba kufanya impact assessment, kuangalia madhara ambayo yamejitokeza kwenye biashara. Na watakapokuwa wanafanya hiyo impact assessment, watakuwa hizo taarifa sasa zinakuja kwenye kamiti. Kwa hiyo kazi ya kamiti itakuwa sasa ni kuhakikisha kwamba inazifanyia uchambuzi zile taarifa ambazo zinakuja, na zikishafanyiwa uchambuzi tutatengeneza document moja, tutatengeneza taarifa moja ambayo imekusanya uchambuzi kutoka katika maeneo tofauti tofauti katika sekta tofauti tofauti za kibiashara. Na baada ya kuwa wamefanyia uchambuzi sasa tutaenda kuziwakilisha na kwenye mkondo ule wa kiserikali na kuweza kuzifanyia kazi hizo taarifa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kamiti. Na kama nilivyosema, kongani pia zina jukumu hilo hilo la kuhakikisha kwamba wanahamasisha upatikanaji wa rasilimali watu, rasilimali vifaa. Hatupokei pesa, tunapokea vifaa. Kama mtu ana vifaa au kama ana rasilimali watu au kitu chochote. Hivyo ndivyo vitu ambavyo sisi tungependelea sana wanachama wetu na wafanyabiashara wakavileta ili tuweze kuvipeleka kwenye maeneo hatarishi ambayo tumeyatenga kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa ningependa kuzungumzia katika swala la utoaji wa elimu.
Katika utoaji wa elimu mpaka sasa TPSF imefanya nini? Mpaka sasa sekta binafsi katika utoaji wa elimu, nafikiri mtakuwa mnaona leo, kuanzia juzi na leo mtaweza kuona kwenye mabango tofauti tofauti. Ukiangalia katika maeneo ya Kamata pale kuna lile bango sijui la digital lile, kuna tangazo pale tumeweka ambalo linatoa taarifa na za namna gani ya kujikinga na kutoa taarifa za maambukizi na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya TPSF ambayo imefanyika, na sio hapo tu, tumeweka maeneo tofauti tofauti. Nafikiri mpaka airport sasa hivi watakuwa tayari wameshaweka kwenye maeneo tofauti tofauti, tumeweka hizo information ili ziweze kuwafikia wananchi wengi kwa pamoja. Lakini pia tumezungumza na wenzetu wa Tigo, na kwa kweli napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa mwitikio kampuni ya Tigo kwa msaada mkubwa ambao wameutoa. Nafikiri very soon mtaona kutoka kwenye mtandao wa Tigo na Zantel kuna ujumbe ambao utaanza kutoka, message ambazo zitaenda kwa Watanzania wote wanaomiliki simu hizo za Tigo na Zantel. Hiyo yote ni katika kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi kwa kufuata mwongozo ambao umetolewa na Wizara yetu ya Afya. Kwa hiyo hizo ni effort katika kutoa elimu ambayo tumeshaifanya mpaka sasa hivi, na kazi bado inaendelea, na tunawakaribisha wanachama wetu kwa namna ambavyo wanaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu. Nashukuru mpaka jana tumepokea pia watu kwenye ma NGO wanataka kuja kutuletea hizo, kutuonyesha ni jinsi gani nao wamejipanga ili waweze kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu kwa kweli tunakwenda na tunakwenda vizuri.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.